That you have. Nenda kamwambie jinsi navyompenda kama mapenzi bado. Doze, doze, man, doze, doze. Niambie kitu sasa. Hii nyimbo niliimba maisha yangu ya ukweli. Unajua nilikuwa najaribu kuimba, najaribu kuimba, lakini kila nikiimba vinyimbo vinakuwa vibaya stop. Kumbe nilikuwa bado kuna kiwango sijafikia, kulikuwa kuna maumivu lazima niyapate. Na kuna dada mmoja nampendaga sana, na leo nimemuona yumo humu ndani, yule pale, yule pale, yule anakimbia, yule kule. Kamera, hebu mfuate yule pale, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo huyo. Cameras, mbona simuoni? Cameras kwani ziko wapi? Nikupandishe. Njoo. Kamera nipandishe, njoo, Onesimo, pandishie wewe. Huyu dada anaitwa Sara. Huyu ndo sababu ya mimi kuimba nyimbo Kamwambie.
Sauti inaingia nyamaza.
Nimekaa hapa naimba nikamwona akasema si ndo yule jamani. Enzi zangu hizo. Toka Tandale huko dada. Huyu dada mimi namheshimu kwa sababu naamini ni chachu ya mafanikio yangu. Aliniumiza moyo. Akafanya nikaandika hii nyimbo inaitwa Kamwambie. Sijamuona si miaka mingapi, at least nimuone hata ni mahali. Jina lake anaitwa Sara, na ndio yeye alosababisha mimi nikaimba nyimbo hii. Na kama bahati leo hapa naimba na mbona simuoni hapa? Nenda kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mimi, ila kamwambie jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado. Wakati huo uko mdogo mdogo beauty. Sawa. Njoo. Njoo Sara. Ameona aibu. Unajua ashakuwa na familia sasa hivi, mtoto. Huyu ndio Sara.
Oya, content mwanangu.
Miaka 15 nyuma nilimwambia hii nyimbo ya Kamwambie.
Yes, bwana, huyu hapa ni Sara, mrembo ambaye amepokea kumbato kutoka kwa Diamond Platnumz. Na of course watu wameona kile ambacho amekifanya. Diamond amesema kwamba huyu ni sababu ya yeye kuandika nyimbo ya Kamwambie. Bwana, unaweza ukaona vile ambavyo amependeza. Huyu ni Sara, msikilize hapa.
Utatuambia
Chochote. Nimekuja tu kuangalia show. Ameniita. Na mara nyingi ananitaga naonaga hivi kupanda. Leo nimeona ni show
Na mara kadhaa labda kipindi hicho kabla Diamond hajawa, kweli ulikuwa unamsumbua mpaka akaamua kuimba nyimbo?
Kila mtu yeye
Yeye anaongea kwa upande wake, mimi sijui kuongea.
Na watu wengi
wanataka niongee.
Ile kauli ya kusema kwamba alikuwa anakuona kama Beyonce inaonekana hapa sasa hivi ni kama miaka imesogea kidogo, lakini kipindi cha nyuma ulikuwa unaita sana.
Kwani wewe ukiniangalia
Mashallah. Beyonce ule mchanganya damu.
Beyonce aloenda age.
Beyonce alienda age ambayo mchanganya Simba la Masimba.
Hajawahi kusema anampenda mtu mwingine zaidi yangu.
Acha basi.
Siku zote anasemaga anampenda Sara kuliko mwanamke yoyote.
Ina maana mliwahi kuwa na mahusiano huko nyuma ya kimapenzi?
Tumeishi kabisa.
Meishi kabisa. Meishi kwa miaka mingapi wewe na Diamond?
Kama mitatu.
Miaka mitatu. Ilikuwa mwaka gani kama unaweza kukumbuka vizuri?
2006 na 7 mpaka na 9.
2006, 2007, 2008, 2009. Bwana, hongera sana Beyonce aliyeenda A.
Asante.
Niambie ile moment ambayo Diamond yeye mpaka anaenda kurekodi ile nyimbo, ulikuwa unafahamu?
Hiyo nyimbo inaitwa Nenda Kamwambie, alikuwa anaimba Nenda Kamwambie jinsi ninavyompenda Sara. Alifuta kipande cha mbele.
Alifuta jina Sara pale.
Yeah, lakini ilikuwa inaimbwa hivyo. Na albamu yake yote ya kwanza nyimbo zote nafikiri aliandika kwa ajili yangu.
Ila mpaka leo bado nampenda Diamond.
Rafiki yangu.
Sara. Kweli jamani?
Hapana, rafiki
Simba la Masimba. Ulivyomkumbatia pale umejisikiaje?
Kuachana sio vita, sisi marafiki. Na sijawahi, yani nimetafuta muda mrefu nifanye interview, sijui nini, mpaka mwenyewe alikuwa ananiambia unaitwa na watu. Sijawahi, mimi naibu sana.
Kabla ya hapo mlikuwa mmekutana miaka mingapi huko nyuma? Mara ya mwisho kumuona ilikuwa lini?
Mara ya mwisho alikuwa kama sio Zari, sikumbuki ni nani, lakini kuna mtu alinipigia aliniambia mara nyingi Nasibu anaweza akakaa kimya muda mrefu na akanipigia. Akatafuta namba yangu akanipigia, akaniambia Sara, nimekumbuka sana. Njoo hata tuongee tusalimiane na nini kama hivyo.
Miamala waga anatuma labda ile ya pole, unaendeleaje?
Sara tumaje, hatuna mawasiliano. Mpaka tukiwa na mawasiliano tunaongea.
Okay. Lakini kuanzia sasa hivi sasa unatamani kuendelea na uhusiano naye?
Hapana, Nasibu mtu mzuri, ni rafiki yangu.
Labda wewe unajihusisha na nini shughuli zako labda ambazo unazifanya?
Mimi mfanya biashara na duka, nauza nguo na nini vitu kama hivyo.
Okay. Labda ungetamani nini ambacho Diamond akiweke kwako sasa hivi?
Asiweke chochote. Napenda tu anavyofanya mziki wake. Nafurahi mafanikio yake. Sababu hata mimi nilikuwa na msukumo mkubwa sana kwenye mziki wake. Nilikuwa namsupport, namwambia imba, usione aibu, nenda huku fanya hivi. Mwenyezi Mungu amejalia amefanikiwa.
Unamwombea labda siku moja Diamond afunge ndoa?
Afunge ndoa na mpenzi wake. Sababu Nasibu mkubwa, sasa hivi anaenda kama 35 au 36. Afunge ndoa, watoto wanao. Muislamu yoyote lazima aoe. Mwenyezi Mungu akimjalia aoe, kama bado basi atulie mpaka muda ukifika ataoa.
Kama shabiki yake umekuwa ukimfuatilia Diamond mahusiano yake huko nyuma, kuna mashabiki ambao wanasema kati ya Tanasha, Zari, Hamisa na Zuchu.
Jamani, usiendelee. Mahusiano ya Nasibu na Wema, na Wema ni ananitaga mke mwe, yani mpaka leo Nasibu na Wema ndo the best.
Umekumbusha ya Wema tena. Ndo the best.
Hakuna. Wema mwenyewe akiniona ananitaga mke mwe.
Acha basi.
Ya, nampenda sana na tunaendana na Wema, unajua.